Polisi wataendelea kuwazuilia rumande Lawrence Warunge na mpenzi wake Sarah Muthoni kwa siku 14 zaidi ili wakamilishe uchunguzi katika kesi ambapo wawili hao wanahusishwa na mauaji ya watu watano kutoka familia ya Warunge. Wakati huo huo, matokeo ya uchunguzi wa maiti za marehemu yametolewa.
Matokeo ya uchunguzi wa maiti za marehemu unaonyesha wote walifariki kwa kuvuja damu nyingi baada ya kudungwa kwa kifaa chenye makali na kupigwa kwa kifaa butu. Akitoa matokeo hayo leo, mpasuaji mkuu wa maiti wa serikali Johansen Oduor amesema majeraha yanaashiria kifaa kilichotumika kwa mauaji ni kimoja, huku majeraha ya kuvunjika mikono yakiashiria marehemu walijaribu kuzuia mashambulizi kabla ya kuuawa.
Chances are very high it was one attacker, but if you are more than one, probably the weapon used was similar. Yes. Meaning that if it was a knife, probably it's a knife with the same dimensions. But I think it was one person from what I've seen.
Katika mahakama ya Kiambu mapema leo, koti iliamuru washukiwa wakuu katika mauaji ya jamaa hao wanne na mfanyakazi wao Lawrence Warunge na mpenzi wake Sarah Muthoni wasalie rumande kwa wiki 2 zaidi ili makachero wa DCI wakamilishe uchunguzi. Wakati huo huo, familia ya mfanyakazi huyo aliyeuawa pamoja na familia ya Warunge kwa jina James Kinyanjui inataka waliotekeleza mauaji kuchukuliwa hatua kali.
He has a family. Despite him being very low, but despite him being a mansion, he has a family. He has relatives. He may be poor, yes, but he has a family. The family that is not known. Nobody knows the wife, nobody knows the children, nobody knows the mother, but he has a family. And that's why I came in, because I call him my brother.
Familia ya Kinyanjui inaomba wahisani kuwasaidia kugharamia mazishi ya mwana wao, wakisema wanakumbwa na matatizo mengi ya kifedha. Eunice Omolo, NTV.